They just came and they put those things into our head. So unakaa ukizaliwa ukijua mi lazima nimekuja ni, purpose yangu ni kuja huku kutafuta do. Unaona? But that was never your purpose. Unaona? Hiyo purpose uliwekwa kwa kichwa. Ujue lazima utafute do ndo survive because tunashindwa kusurvive bila do. So
So kama kungekuwa na doa tungekuwa tuna survive.
Tungekuwa na survive. Hata nikwambie, like nature imetupea kila kitu. Nature imetupea everything we need. We don't have to work. Nature imetupatia fresh waters. Lakini utaenda kwa supermarket kununua maji ya chwani.
Nature imetupea fresh fruits.
Fresh fruits everywhere around the world.
Like we don't need like money and houses and stuff to live.
Meat tuko nayo. We don't need those things. We don't need those things. Tuko na enough protein, enough carbohydrates, enough vitamins, enough fruits, enough water in the world. Lakini nitaenda pale kwa supermarket ninunue maji. Ati maji ya chwani.
Udai kununua maji ya chwani.
Hebu niambie, why on earth do we buy water?
Tell me why.
Mi haki ya Mungu, ile siku mtu atanijibu hiyo swali. Mimi naweza kaa tu chini nisikize tu hiyo story. Hebu niambie, why on earth do we buy water?
So where are you living for a purpose?
Mimi, I don't have a purpose.
Una purpose?
I don't know even my purpose.
We uko tu.
Because sikutafuta do.
Why? Then why are you working?
But I think saa ingine because tumefundishwa we can't survive without money. And that's the modern world yenye iko sahi.
So hapo ndio nimesema we are made to believe there is a purpose we should live for. So hapo hiyo ni kitu imewekwa kwa akili zetu.
Na the higher power yenye iko juu yetu, all the people who control us. Wagwan wadaku.
Mbogi. Wagwan wadaku and welcome back.
Ni mbaya.
Yeah.
Na nyingine mwecheche bana.
Na huyu mtu haja subscribe.
Na anaona tu haja subscribe.
Na mtu haja subscribe.
Oh, ona unamuona sasa, ona unamuona. Ona, ona.
Na mtu haja subscribe walai.
Na nataka kuendelea na haja subscribe.
Ah, wewe pia kuwa fair, kuwa fair, kuwa fair.
Ah, we acha hizo. So tunakupea hizi stories zote daily daily hapa na.
Kuwa
Ai, hebu finya yako ka kitu ndio tuendelee.
fair pia wewe.
Finya yako ka kitu.
We.
Lakini nilikuwa na checking hii story ati vile Malcolm ako majuu, lakini anajua story yote inaendelea Kiamaiko. Na huko Kiamaiko na ujui. Au Malcolm pia anafanyanga uchunguzi.
Kuna mtu,
Anaendeshanga gari saa ngapi? Hizi lori anaendeshanga saa ngapi?
ngoja, kuna mtu alisema tufute Malcolm nani Nairobi Gossip kazi.
Si ndio?
Hizo comments zilikuwa zinaenda. Juu uko na simu yako hapo? Hebu fungua.
Nairobi Gossip.
Kwa hiyo nini yao?
Ya kwa
Aya, uende kwa ile footage ya Toxic. Usome hizo comments.
Oh. Ah, niliziona.
Ulizicheki?
Niliona comments kadhaa.
Nakwambia
Lakini Malcolm hiyo lori anaendeshanga saa ngapi?
you work saa ngapi juu unapata after every 1 hour video imerushwa.
Ako updated.
Malcolm charge rada.
Lakini ako vizuri. Ni 2026.
Hey, use
Na sasa watu wameshakuwa wazee jo.
na look up to him.
Una look up to him.
Bana, like
Malcolm ako vizuri, ananibambanga jo.
ama nilikaa hivi nikaona ika cross my mind ama anakuwa tu na msee kwa ground. Na huyo msee definitely nikaa anamchotea kichele fiti design, huyo msee ako tu rada na story
Kitu napenda hapa na mimi sijui.
anything. Hata Nairobi Gossip yenyewe haijapata.
Mimi nakwambia Malcolm anaweza kwambia kadi yako anagongwa na ama agongwe.
Yeah, ashapata.
Anaweza kwambia Malcolm.
Ni
Imagine Malcolm anaweza kwambia kama unagongewa. Na ako US.
Na kitu atakwambia utapata ni ukweli.
Najua.
Akikwambia anagongwa, anagongwa.
Na anagongwa. Malcolm atakwambia. Sasa ni ingine mwecheche na ni mwaka mpya jo. Imagine lakini sasa hii jo. Ati tuko 2026.
Sitake jua.
Sijui ya. Mi hata shida ni ile miaka unaenda kutani age hii mwaka ndio inashtua.
Ski man, mi hata ningekuwa na nguvu ningetangaza, lakini hebu muniambie hapo kwa comment section nakaa kuwa na miaka ngapi hivi?
Bro, unaenda 30.
Awe waacha bana.
Uko vibaya sasa hii unaenda 30 bro.
30, saa 30 saa ngapi bana? Mi bado najilea, wenye wanaoa waoe.
Na ulikuwa unasema 25 utakuwa ushaoa na gari na mtoto mmoja na nyumba ushajenga.
Ni unajua
Bro, mi sijui.
Miaka niko nayo nikiwa mtoto.
Mtoto.
Nikiwa mtoto yani, when I was a kid.
Ni sawa tu.
Hii miaka niko nayo nafaa kuwa nimeoa. Sasa hiyo ni ile nilikuwa najiambia nikiwa mtoi, when I get to this age, I'm supposed to have married.
Sote tulijiambia hivyo.
Niko na gari, lakini sasa imefika man imekuwa ni mbaya.
Lakini mi hata kitu inanishangaza ni watu huwa na celebrate birthdays. Mna celebrating birthdays za nini?
Au ni manyang'anya kwanza.
Au ni manyang'anya.
Kwanza kawe ni nini? Ni boy hapo nje na una celebrate birthday. We ni nyang'anya, we ni goshodo. Tulisema birthday tunaachia magoshodo wana celebrate.
Unajua actually birthday hiyo ni mwaka wako moja imeisha, una celebrate nini? So unaelekea closer to death.
Kwanza hata unafaa kuwa sorrowful. Unafaa kuwa una mourn.
Unafaa kuwa unajua niko karibu saa kudedi jo.
Sasa
na una celebrate ati nimeona mwaka ingine.
Happy birthday.
Happy birthday. Ni siku zako za kuishi zinapungua na unafurahi tu.
Kama uko hapo wewe ni dem ama ni chali una celebrate birthday. Wewe ni nyang'anya.
Lakini unajua pia unaweza pata tunapumua oxygen. Oxygen ni poisonous, lakini sasa inachukua 70 years kutuua.
Bro, unafikiria sana.
Walai,
The rate at which you are thinking, yai.
What if iko hivyo? Yaani tunapumuanga lakini sasa ni ka poison kama unaona sasa vile kansa hukulanga mtu polepole. Lakini sasa hii ni kaa kansa ingine lakini inakuchukua 8 years kukufa if you are lucky.
So ngoja, so mahali umefikia kumaanisha ndipo imekuulia. So kama umefika 80, umeipumua, umepumua mpaka imekulemea ukiwa 80.
So ukiwa 80 mwili inakuwa weak kabisa kabisa.
Kama umefika 20, umepumua, umepumua mpaka umefika hapo imekuweza.
As in sasa unajua ukiwa in your 20s bado uko na miaka mingi za kuipumua, unaona? Lakini sasa kuna kitu imehappen kwa mwili yako, maybe umekuwa mgonjwa ama umepata accident. So yaani unakufa before your time, unaona? Unakufa before your time, lakini as a normal person inakuchukua like 70 to 80 years kuishi.
Upumue hiyo nini vizuri.
As in kama utapata magonjwa hapo katikati, kama utalemewa na nini, itakuchukua like 80 years, 70 ndo udedi. Lakini inakuanga tu gas poisonous tu tunapumua. Alafu sasa inafanya tuna age tu polepole bila kujua.
Ai, lakini wewe hata wewe unafikiria excess.
Ni ka theory tu hata
Si ka theory, unafikiria excess.
Hapana, hii
Sawa, unataka kusema Mungu alitupoison? Mungu alitupoison.
Unajua kutoka wale wasichana kula ile matunda tumekuwa cursed. Tumekuwa cursed. Tuko cursed. Unajua pia knowledge is not power. Knowledge is a curse.
Make it make sense.
Knowledge is a curse.
Make it make sense. How?
Unajua
How is knowledge a curse?
Wakati tulikuanga kwa Garden of Eden,
Ndio mtumishi.
Hatukuwa na knowledge ya good and bad.
Nisaidie hiyo Bible.
Na ndio maana Adam alikuwa anakaanga uchi lakini wako na kitu mbaya, lakini vile amekula matunda, aya, wako na knowledge, tuko uchi. That was a curse. Knowledge is a curse from word go. Unaona? Na acha nikwambie kitu moja. Unaona a person who is cursed with knowledge anakuanga na shida mingi kwa hii dunia because ana know too much but haezi fanya anything. Yaani unaonanga the corrupt, yaani unaona the world vile ina move. Hii information yote uko nayo, but hakuna kitu unaweza do. A man cursed with the knowledge is an unhappy man. No, mtu anatakanga akufe tu haraka atokee huku because anaona how the world imekuwa imekaa vibaya saa hii. Mseme sikuwaambia.
Mi hapo hata siongezi sipunguzi. Juu sijang'am kitu.
Najua ni mbaya. Najua ni mbaya.
Umesema sawa.
As in short, wasee wako woke. Unajua like unaweza ongea hivi na msee, ujue tu msee hayuko woke kulingana tu na ile conversation anakuambia. Unajua tu jamaa hayuko woke. Ajui the real world, ajui anything. Unaona?
What type of conversations kama gani?
Conversation ya unajua deep conversation ya philosophy manini, yani ni kama vile unaonanga, si we don't believe in wifi na connections because tunaziona na vibe, unaona?
Na vibe, unaona? Vibe ni vibration, unaona? Tunajua kuna wifi, tunajua hizo vitu zote, unaona? But then unapata kuna mtu hata amini, like wewe uko na vibration zako na frequency zako, kuna vile pia kuna frequency za net na kila kitu. Pia human being tunakuanga na frequency, tuna move na frequency, unaona? Like mi nikienda nibonge na msee hatuko in the same frequency, ama frequency yangu iko juu, nitaona huyu msee ni kaa ni illiterate, unaona? Because hakuna vile unaweza niambia like hii kitu iko so ni spiritual, it's like a spiritual thing, unaona? Si ati lazima uniambie kitu nijue uko woke, unaona? Yani ni ile ushaipata umekaa tu na msee, mme have a deep conversation na ni msee tu mnew, unaona? Like vibration zenyu mna move in the same frequency, unaona? Na mko kasi na knowledge ile design, you can see everything with your naked eyes, but you can't see anything with your naked eyes. Unaona tu with your inner eye.
You can see anything with your naked eyes, but at the same time you can't see anything with your naked eyes.
As in nikiangalia hivi, as in naweza toka hapa nje niangalie hivi, niangalie the environment, na utoke nje uangalie environment, kuna vile unaiona kwa akili yako na kuna vile mimi naiona kwa akili yangu. Unaona? Au huoni kitu jo?
Walai niko rada. Sikudanganyi. Walai niko rada mbaya.
Au huoni kitu jo?
Azi.
Hii kitu ni mbaya. Hii kitu ni mbaya.
Man, unafikiria excess. Utachanganya hata viewers, unafikiria excess.
Unajua a woke man is unhappy, is me kama sahi mi niko, I'm very unhappy, because I'm not living to my potential. I know my potential and I'm not living up to it, unaona? Because niko na ile knowledge ya kujua what I can achieve and what I'm supposed to do and I can achieve, unaona? But then I'm not living up to it. So unapata hiyo kitu itaendelea kunikula until ile siku nitajua itanipiga kiboko, inipige kiboko kila siku until ni live to that standard, unaona? Na then kitu ingine pia unapata like there are so many circumstances zinakupiga ndio usiishi hivyo, na unajua ni yani unajua everything, your work, unajua everything, unajua hadi vitu zinakuzuia mingi, but you can't do nothing about them.
Let me ask you. We as human beings, do we live for a purpose? Do we live to acquire a certain purpose, or are we meant to believe that we are supposed to acquire a certain purpose in life? Are we meant to believe, or is it true that we are supposed to acquire a certain purpose?
Okay, there are different, kuna different types ama nini, like there are people who believe our purpose is here to serve God and to die. Unaona? The religious side of it. Unaona?
That is the religious part.
Side of it. But me, according to my understanding, we have no purpose here. We are spirit experiencing a human nini life, unaona? Sisi ni spirits, unaona? This is just a body.
And others believe their purpose. Umesema spiritually kuna wenye their purpose is to serve God
In a religious
in a religious manner. There are those that their purpose is to get born, grow, create wealth, get rich, build a good life.
But hiyo iliandikwa wapi?
Hiyo Hiyo ni this other side ya worldly side.
Hiyo ni ya The one that was put there na ikawekwa kwa akili yetu just to serve a higher purpose ama a higher hierarchy ama a higher wase wako higher above us, which we call the elite. Unaona? They just came and they put those things into our head, so unakaa ukizaliwa ukijua mi lazima nimekuja, purpose yangu ni kuja huku kutafuta do. Unaona? But that was never your purpose, unaona? Hiyo purpose uliwekwa kwa kichwa ujue lazima utafute do ndo survive, because tunashindwa kusurvive bila do.
So kama kungekuwa na do, hatungekuwa tuna survive.
Tungekuwa tuna survive. Hata nikwambie, like nature imetupea kila kitu. Nature imetupea everything we need. We don't have to work. Nature imetupatia fresh waters.
Lakini utaenda kwa supermarket kununua maji ya chwani.
Nature imetupea fresh fruits.
Fresh fruits everywhere around the world.
Like we don't need like money and houses and stuff to live.
Meat tuko nayo. We don't need those things. We don't need those things. Tuko na enough protein, enough carbohydrates, enough vitamins, enough fruits, enough water in the world. Lakini nitaenda pale kwa supermarket ninunue maji. Ati maji ya chwani.
Udai kununua maji ya chwani.
Hebu niambie, why on earth do we buy water?
Tell me why.
Mi haki ya Mungu, ile siku mtu atanijibu hiyo swali, mimi naweza kaa tu chini nisikize tu hiyo story. Hebu niambie, why on earth do we buy water?
So where are you living for a purpose?
Mimi, I don't have a purpose.
Una purpose?
I don't know even my purpose.
We uko tu.
Because sikutafuta do.
Why? Then why are you working?
But I think saa ingine because tumefundishwa we can't survive without money. And that's the modern world yenye iko sahi.
So hapo ndio nimesema we are made to believe there is a purpose we should live for. So hapo hiyo ni kitu imewekwa kwa akili zetu.
Na the higher power yenye iko juu yetu, all the people who control us.
Na hao watu nani pia waliwapea hiyo mentality ya kutu control sisi?
They wanted power.
Because umesema people.
They wanted power.
So pia hao kuna mwingine aliwafanya waone they are living for a certain purpose.
Hapana, all they came, all they came.
'Cause wenye wanafanya to live, wenye wanafanya tuone kama we are supposed to live for a purpose, see, they are human beings.
Let's say they are human beings.
Exactly. So meaning pia kuna another greater power yenye pia inawafanya, inawapea hiyo knowledge ya kutucontrol sisi. So pia wana control hiyo ndio wapatie hiyo mentality ya tunafaa control hao wengine wadogo. 'Cause we are all human beings.
Lakini I think it's a matter of perspective. Unaona, hao wanaweza kuwa walioneshwa purpose yako ni ku get power. How do you get power? By using other people to get that power. Hao people waoneshe aim yao ni kupata do, lakini vile wana struggle, wewe ndio unapata more. Of which bado una remain kuwa in power. Unaona? So wewe unaona purpose yako ni kutafuta do, lakini yeye purpose yake ni kukuwa in power. Of which hiyo power ata remain kwa hiyo power akiwa aje kucontrol wewe maisha yako yote. Ufikirie tu lazima niende do, lazima nifanye hivi, lazima nifanye hivi, unaona? So I think is steps, lakini spiritual, mi what I know, we are all spirits. We are all spirits. We are having just a human experience. Unaona? This is a human experience, unaona? But we are not humans, we are just spirits. Because tukifa spirits zetu zinatoka. That's at least what I believe.
So we don't have a purpose in this life.
Our purpose I don't think we have a purpose.
But we are just living to survive because we have to survive.
Ni kama ulionanga hata hii movie ya Avengers vile Thanos alikuwa anasema, na hii kitu nilikuwa naifikirianga, alikuwa asemanga, if life is left unchecked, life will cease to exist. Unaona? Hii inamaanisha nini? If life is not checked, life will cease to exist. Yani if tu life tumeachilia tu life hivyo, hata ina, nita explain aje? Yani life it exists even where it's not supposed to exist. Unaona? Because it's left unchecked. Unaona? Yani as in utaenda like hapa hivi uchimbe kashimo, umwage tu maji uache hapo. Hiyo maji ikae, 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 ikae kaa kiswamp, si wadudu wataanza kuwa ndani. Si life ishaanza kwa hiyo swamp already? Na zitaanza kujiba na zitaanza kumultiply na itakuwa kitu kubwa. That is life, hiyo life ilikuwa unchecked, ndo maana ika cease to exist. Unaona?
Yeah.
So hiyo ndo kitu alikuwa anaongelea. So ulikuwa unapata like hiyo life imekuwa created hapo, ilikuwa na purpose ama ilikuwa inafaa ikue?
Hapana.
Haikuwa inafaa ikue.
Just that ilifika mahali ikakuwa unchecked.
Ilikuwa unchecked, ndo maana ili cease to exist.
So the only option it had to exist, Yeah.
Is to exist. Na purpose yake ni gani juu isha exist?
Hakuna. Haina, by the way, haina purpose.
And then
Ni ile tu design haikuwa checked on.
And then And then
So haikuwa ikuwe hata na purpose. Guys, mtu hii akili yake ina run sana.
Si akili kurun sana. Unajua, ndio maana nasema, if you are cursed with knowledge, because knowledge is a curse. Usiambiwe ati knowledge is power, ama juu unajua vitu mingi.
Well,
Unajua kwanza the problem is, when you are cursed with knowledge, it hurts so bad because you know you know nothing.
Unaona? You know you know nothing. Like mimi najua vile unaona nafikiria sana. Yaani najua naumwa nikijua kuna sijui. Unaona? Yaani mimi najua sijui.
Unaumwa ukijua hujui.
Sa tena the problem is kuna huyu mtu hata unapata kajamaa ajui dunia hata vizuri, lakini ana act like anajua kila kitu. Na the wisest people wanakuanga worried hawajui enough.
And they believe they should know enough, more than they know.
Lakini huyu tu mtu tu hapo anajifanya ati yeye anajua sana. Unaona? But sasa unajua hata ndio maana hiyo inakuanga shida mingi, hata ni ndio maana unapatanga tukaa hata sisi tunakuanga hata single hatuonangi like things kwa relationship ama nini, because we, yani
Tunakuja harusi yako lini?
Na hii harusi yangu mi sioni ka, lakini ni sawa tu.
Unataka kuniuliza kwani ulikuwa uoe?
Kwani nilikuwa nioe?
Eh? Guys, make sure to subscribe, comment, share widely.
But Haina, hii nao ni kali.
Sawa. Mseme umse dem atapata huyu jamaa ako mashakani.
Sasa unajua mi unless nipate dem anafikiria kaa mimi.
Hawezi wa Kenya. Kenya ni mbaya. Hawa enda Russia.
Eh? Hakuna dem anaweza fikiria hivyo.
Enda Russia.
Nende Russia.
Kenya zi.
Ama wa Russia wakam.
Ama wakam.
But basically hiyo ilikuwa my point of view. Si ati niko correct or anything, but kuna vile ina make sense.
It's just your opinion based on your side.
According to vile mi nafikiria najua, unaona? Vile mi sio nafikiria najua, maybe hata sijui. Sasa kuna ule mwenye anajua more. That's hiyo yangu is just a speck. But ni speck ina make sense, so niko na two questions. Unaona? So what if this and this iko hivi, unaona? I don't know. But according to what I know and what nikirelate na nature and everything, vitu hazi add up. Vitu hazi add up. Vitu hazi add up. Nimekuuliza swali hata hujanijibu.
We unaumwa juu unafaa kuwa unajua na hujui. Guys, peace out.
But unaonanga wale watu wajui, saa ingine mimi na admire watu wajuangi anything because wako happy.
Yeah.
Unaona?
Hawafikirii sana.
Hawafikiri sana, they are happy. Hadi niko nita happiness inani inspire.
Wako tu yeye bora anakula, analala, anaamka.
Ako sawa.
Yeah.
Yaani unaangalia hivi mtu, yani uko top.
Hayuko obligated to think much.
Exactly. So unaangalia hivi msee unaona, msee ako happy na maisha yake juu. Yaani natamani kuwa kaa yeye.
Lakini so huwezi juu ushazoea kufikiria sana.
Like, because me I know too much what's going on and unaweza ona my hidden agendas and everything. Lakini sasa huyu jamaa hata shughuli hata hayuko huko. Yaani hayuko huko.
Yeye anaishi tu maisha.
Na ako happy. Hadi unatamani useme guy. Alafu niambie knowledge is not a curse.
Ati guy.
Alafu unataka kuniambia knowledge is not a curse.
Saa ingine hata inakuwa burden bana kuwa knowledgeable.
Kwa hivyo to be ukiwa na knowledge mingi is a curse. Don't, usikuwe na knowledge mingi.
Mi sitaki knowledge mingi, mi niko tu sawa.
But ni nini, ni vile tu unaonanga gaps and you try to find the solution and you don't find. Sasa unapata ukiona a gap na unajaribu kufill hiyo gap na answers, inakuletea another big gap huku. Inakupeleka kwa another story.
And now you run to that other gap to try and figure out what's in that gap.
Bas, so unapata inakuwa big big and every time kuna ingine hata hata na ujue hizi hujafeel bado na bado kuna ingine, so utachizi.
Ukienda kumaliza kufill ile, ile inafunguka. Hata utamaliza. So you leave so many gaps.
Utachizi.
By the end you realize umeenda tu kiacha gaps au unachizi, unaona nothing is making sense no more.
Hadi unakaa unasema life doesn't make sense.
Whatever.
But guys, nilikuwa tu na bororonja tu.
Alikuwa na wa school kidogo.
Nilikuwa tu na wa school, but ina make sense kwangu, mimi sijui kama ina make sense kwenyu. But
Hata mi iko ina make sense, lakini sasa ina make sense.
umeanza kuiona?
Kwenyu hatujui. Kwenyu hatujui saa.
Guys, this imekuwa this episode 14 of the Wadaku Nation podcast mazee. Make sure na subscribe hapo chini down below na upige the notification bell, tupatane in the next episode.
So that whenever we upload any video, it reaches out to you.
Unaona?
Because tumewaambia Hii ni kali kuliko yenye ijatoka.
Eh, na yenye inatoka ni kali kuliko hii.
Na yenye iko tayari ni kali kuliko hii.
So you keep wondering which is which.
It is what it is.
Until we meet in the next episode. Adios. Eh, ni mbaya.